Mshindo TV, burudani ni nyumbani.
Story 2 3.
Ni story mbili tatu kwa raundi nyingine, na leo tumetumbukia kwenye visiwa vya marashi ya karafuu wanapaita Zanzibar. Yes, nakutana na mkali wa hip hop, anajulikana kwa jina la Ison Mistari aka Zenji Boy. Sawa eh? Zenji Boy bana alikuwa akirelease ngoma after ngoma, lakini tokea mwaka 2022 umeingia, tumeona kimya sana. Na track ya mwisho kuisikiliza ama kuiona pia ilikuwa inaitwa Mapepo ambayo amemshirikisha The Brain. Sasa taka tufahamu kutoka kwake ule mzuka kutoa ngoma after ngoma na kushirikisha baadhi ya wasanii wa hip hop kutokea Dar es Salaam umeishia wapi?
Hakuna tatizo lolote, sababu ngoma zipo na zipo kwa ajili ya watu. Kwa hiyo ni kuachia, ni mipango ambayo kamilika, tutaachia, sababu mipango ya mwaka 2021 na mipango ya mwaka 2022 kidogo imekuwa tofauti. Ni sawa tu, mimi sioni kama ni tatizo, wataelewa kwa sababu mimi sipo kimya, sipo kimya. Kwa hiyo wataelewa, yani ni mambo ya mipango tu, hakuna tatizo lolote. Sasa hivi ngoma ambayo imekwenda kuwa out ni ngoma ambayo nimefanya na Omar Perry kutoka Jamaica, na bahati nzuri hiyo ngoma imebahatika kuingia kwenye album ya ambayo ameachia juzi ambayo inaitwa Life. Kwa hiyo mimi nadhani nipo na nafanya movement na nafanya vile vile ambavyo wao wanategemea. Kwa hiyo kusema kwa kufanya na msanii mkubwa, wasanii wakubwa, nini exchange this international, sio kufanya na msanii wa Bongo au wa Kenya. Kwa hiyo vitu vinaendelea, watu wakifuatilia wataona. Na albamu imeshatoka inaitwa Live, ngoma inaitwa We Receive You. Kwa hiyo hivyo.
Kama ni hivyo, shukrani sana. Na leo kwenye story mbili tatu nimemsogeza mkali anaitwa Zenji Boy kutokea Zanzibar. Mimi naitwa Yoram. Shukrani sana kwa Baruti Sans Traders pamoja na GG Classic Wear. Tukutane tena time nyingine.
Story 2 3.
Kwanza picha linaanza uchezi ligoma.
Story 2 3.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.